Mkombozi wa mkulima yupo Tanzania nzima kupitia M-Kilimo. Kama wewe ni mkulima mwenye ndoto za kugeuza kilimo kuwa ni biashara, karibu jisajili leo kwenye mfumo wa M-Kilimo. Ni rahisi mno kujisajili kupitia simu yako, piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Chagua namba 7, kisha chagua namba 2. Jaza jina lako. Kisha tuma jina lako. Kisha jaza jina la kijiji ulipo na kata. Baada ya kufuata hatua zote hizo, utakuwa umekamilisha rasmi kujisajili na tayari kupata huduma zote zitolewazo na mfumo wa M-Kilimo.
Mtazamaji, mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inautazama kwa jicho la kipekee, hasa katika sekta ya kilimo, kutokana na kuzalisha kwa wingi zao la alizeti. Zao ambalo kwa sasa lipo katika orodha ya mazao ya kimkakati kuhakikisha nchi inaanza kujitegemea katika uzalishaji wa mafuta ya kula na kuachana na uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi. Licha ya zao hili la alizeti kutegemewa sana na wananchi waishio hapa Singida na kuwa zao tegemeo kwa ukulima katika maisha yao ya kila siku, ila uzalishaji wa zao hili hususani katika halmashauri ya wilaya ya Iramba hapa mkoani Singida unatajwa kuongezeka zaidi baada tu ya ujio na utekelezwaji wa mradi wa kudhibiti makali ya Uviko 19 kwa wananchi wa vijiji mbalimbali hapa wilayani Iramba. Hermenegildi Herman ndiye msimamizi wa mradi huu wa Uviko 19 katika halmashauri hii ya Iramba.
Mradi huu ulitambulishwa kwenye wilaya ya Iramba kwa mwaka 2021 mwezi wa 12, kwa maana kwa msimu wa kilimo. Na mradi huu lengo lake kubwa ni kusaidia kwa kufikisha mbegu kwa wahitaji kwenye maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Iramba. Na wilaya ya Iramba umefikia kwenye kata 6, ambayo kata moja hapo ni Mtekente, kata ya Mtoa, kata ya Shelui, kata ya Mgongo, kata ya Maluga na kata ya Kaseria. Mradi huu ulijikita sana kwenye vyama vya ushirika kwa maana ya kufikia wakulima walio wengi ambao ni wanachama wa vyama vya ushirika. Kwa wanachama waliofikiwa na mradi huu ni takriban wanachama 898 katika vyama 7, ambao vyama hivyo vya ushirika vya msingi vipo katika kata ambazo nimezitaja hapo awali. Kata hizo zina vyama vya ushirika kwa kila kata imetoa chama kimoja cha ushirika. Kwa maana kata ya Mtekente kuna ushirika wa Lusanga, kata ya Mtoa kuna vyama vitatu ambavyo ni TM AMCOS ambacho chama cha ushirika cha kijiji cha TM. Kuna kingine katika kata hiyo chama cha ushirika cha Songera ambacho kinahusika na masuala ya umwagiliaji. Kwa upande wa Shelui kuna Nserembo AMCOS ambao pia walinufaika na mradi huo. Maluga pia kuna ushirika wa Maluga AMCOS ambao pia walinufaika na mradi huo, na kwa upande wa Kaseria walionufaika na mradi huo ni Kambe Pre Cooperative ambapo pia ni AMCOS ya eneo lile kwenye kata hiyo. Sasa kwa wilaya tulinufaika na kupata kilo 2772 ambazo ni mbegu aina ya Haisan na ziliwafikia wakulima kwa maana ya wale ambao wote ni wanachama wa ushirika kwenye maeneo hayo. Na ugawaji huo ulifanyika mwezi wa pili mwaka huu, na wakulima walishapanda tayari kwenye maeneo mbalimbali kwa maana ya niliyotaja kwenye vyama vya ushirika, na Mazao hayo yamefanya vizuri kwa namna moja nyingine, lakini changamoto kubwa ambayo tulikumbana nayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanasababisha mvua pia kukatika katika mara kwa mara na mazao haya kutokufanya vizuri kwenye baadhi ya maeneo. Changamoto ni nyingine ambayo pia imekumba haya mazao ni wadudu wanaokatakata hizi mbegu za mazao za alizeti kwa maeneo hayo. Kwa maana hiyo uzalishaji ambao tulikuwa tunatarajia angalau kupata tani zaidi ya 538 mpaka sasa kwa tathmini ambayo tumeifanya. Inawezekana tukapata zaidi ya hapo, lakini inategemeana na uzalishaji wa maeneo hayo kwamba kwa namna gani waliweza kudhibiti hao wadudu ambao walikuwa wanakatakata mbegu za alizeti kwenye maeneo hayo. Kupitia mradi huu wa Uviko 19 katika wilaya ya Iramba tumeona manufaa yake, kwa maana wakulima wameongezeka kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yafanyi shughuli za kilimo, kwa maana ya baada ya kuwezeshwa kupata zile mbegu, basi wakulima wengi wamejihusisha na shughuli za kilimo na kuona manufaa ya kulima zao la alizeti ambalo ni Hysun 33. Faida nyingine ni kwamba upatikanaji wa mafuta umeongezeka pia kwa wilaya ya Iramba, sababu mbegu hizi zinatoa mafuta mengi na naamini pia kwa sababu mbegu hizo zimepatikana kwa maana kwa wingi wake mafuta yataongezeka ndani ya wilaya ya Iramba. La tatu ni kwamba kipato cha mkulima pia kimeongezeka, kwa maana akiuza mafuta yale kwa bei ambayo iko sokoni kwa sasa, basi anaboresha uchumi wake kwa namna moja nyingine kupitia mradi huu wa Hysun. Lakini pia nafikiri wito wangu kwa serikali au watu wa mradi huu, tungeomba angalau waongeze ule ugawaji wa mbegu kiwilaya uwe katika kata zote 20 ndani ya wilaya ya Iramba, ili mwisho wa siku wakulima wengi waweze kunufaika kupitia mradi huu.
Lakini pia kupitia mradi huu hata idadi ya wakulima waliojiunga katika jukwaa la mawasiliano linalowaunganisha wakulima, wafanyabiashara na maafisa kilimo kwa maana ya matumizi ya mfumo wa M-Kilimo nao unatajwa kuongezeka kwa kasi katika eneo hili.
Mfumo wa M-Kilimo mpaka sasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Iramba tumekwisha sajili wakulima 30,765. Mfumo huu kwa kweli umetusaidia sana sisi kwa sababu ukizingatia maafisa ugani tuliopo kwenye halmashauri ya wilaya ya Iramba tupo 34 tu na tuna vijiji 70, tuna kata 20. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuwafikia wakulima wote kwa wakati. Lakini kwa kutumia mfumo huu umetusaidia kupata kanzi data ya kujua kwamba ni wakulima wangapi tunawahudumia, na pia umetusaidia sasa kuweza kumsaidia mkulima kutuma maswali yake kwenye mfumo, na mtaalamu wa eneo lake au hata nje ya eneo lake anaweza akajibu yale maswali na mkulima kupata maelekezo ni jinsi gani afanye. Mfumo huu pia umeweza kutusaidia sisi maafisa ugani kuweza kujibu maswali ya wakulima kwa wakati na mkulima akapata majibu kwa wakati na hivyo kuendeleza na shughuli zake. Kwa hiyo tunaiomba serikali hapa ilipofikia basi iendeleze zaidi, kwa sababu kwa kutumia mfumo huu tutaweza kuwafikia wakulima kwa urahisi na kuweza kutatua changamoto zao kwa urahisi. Hata hivyo pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hii awamu ya 6. Tumepokea pikipiki, kila mtaalamu katika wataalamu 34 wote, kila mtaalamu amepata pikipiki mpya. Kwa hiyo tuna uhakika kupitia mfumo wa M-Kilimo pamoja na vitendakazi tulivyopewa, shughuli za ugani zitaenda vizuri zaidi na mkulima tutamfikisha pale anapotakiwa kufikishwa.
Naishukuru serikali na watunga sera kwa kutuanzishia mfumo wa M-Kilimo. Imetusaidia hasa sisi wakulima, hasa sisi maafisa kilimo kuwafikia wakulima. Takriban kwa mfano kama mimi kata yangu ina vijiji vitano. Kata ya Shelui ina vijiji vitano ambavyo ni Nkyala, Nserembwe, Kibigiri, Wembere na Tintiguru. Ilikuwa ni changamoto sana kuwafikia wakulima kwa wakati mmoja. Hivyo mfumo wa M-Kilimo ulivyofika tu, takriban tumesajili wakulima 2780 na bado tunaendelea. Kwa hiyo hao wakulima wanauliza maswali kupitia kwenye mfumo na mimi afisa kilimo nawajibu kupitia kwenye mfumo hata bila kukutana nao. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuturahisishia kuwafikia wakulima, hasa hasa sisi maafisa kilimo tuko wachache. Pia tunaishukuru serikali kwa kutuletea miradi, kutuletea mradi wa IFAD ambao ulikuwa unasambaza mbegu za Hysun, na sisi lengo letu lilikuwa ni kuwahamasisha wakulima kutumia mbegu bora, na wakulima changamoto yao ilikuwa ni uchumi wa kununua hizo mbegu. Kwa hiyo IFAD kupitia mradi huo wa kutuletea mbegu za Hysun umeturahisishia Kutangaza kilimo biashara ambayo ni ajenda ya waziri wetu kwamba 10 sate kilimo biashara. Pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kutuletea pikipiki, zimeturahisishia pia angalau tutaweza kufika kila kijiji kwa wakati.
Mradi wa Uviko uliweza kutusaidia kutupatia mbegu kiasi cha kilo 700 kwa msimu wa kilimo 2021-2022. Hizi mbegu tuliweza kuzigawanya kwa wakulima ambao jumla ya wakulima 189 waliweza kunufaika na mradi wa Uviko kwa msimu wa kilimo 2021-2022. Wanawake ikiwa ni 34 na wanaume ni 155. Kwa hiyo mradi wa Uviko uliweza kutusaidia mbegu ambazo tuliweza kupanda jumla ya ekari 343 kwa msimu wa kilimo 2021-2022. Kwa hiyo mradi umeweza kuwanufaisha wakulima mbalimbali kwa kuongeza kipato kwa ngazi ya kaya kwa kuweza kuongeza uzalishaji. Mradi huu umeweza kutuletea mbegu aina ya Hysun 33 33 ambazo zina sifa kubwa za uzalishaji mkubwa wa mafuta, zenye sifa kubwa ya kuwa na mafuta ya kutosha na pia kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha na kustahimili ukame. Mradi wa Uviko kwa tuliopokea wa mbegu za alizeti, wakulima wameweza kuzipanda licha kuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini wakulima wamejiweza kujitahidi kuvuna kutoka gunia 8 mpaka gunia 12 kwa ekari moja. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kuweza kutuletea huu mradi na wakulima wameweza kunufaika zaidi na kupata kipato cha kutosha, na wangeomba kwamba endapo kama serikali itaweza kuridhia basi wangeendelea kuletewa mbegu za alizeti ambazo zililetwa na mradi wa Uviko. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuhakikisha kwamba inawajali wakulima na kilio cha wakulima kimesikika na hatimaye wamefikia mafanikio makubwa.
Matumizi ya mfumo huu wa M-Kilimo kwa maafisa kilimo hawa wanakiri wao wenyewe kuwarahisishia katika utendaji wao wa kazi za kila siku. Mwanakijiji huyu kutoka jamii ya wafugaji katika kijiji hiki cha Kinkungu katika kata ya Mtoa, yeye amelazimika kabisa kuacha shughuli zake za ufugaji na hatimaye kujiingiza katika kilimo cha zao la alizeti baada ya kushuhudia wananchi wenzake wakifaidika katika kilimo kupitia mbegu bora na za kisasa za alizeti walizopewa katika mradi wa Uviko 19 wilayani Iramba.
Mimi nilikuwa ni mfugaji. Habari ya kilimo nilikuwa mvivu kupitia mbegu tulizokuwa tunalima ambayo hazina vipato. Kwa mbegu iliyokuja hii mliotuletea hii mbegu ya mradi wa Uviko, nikajaribu kulima mwaka huu, nimeona ina faida sana. Hata mwaka ujao nataka niendelee kulima, hata na wenzangu nataka niwashawishi waendelee kulima hii mbegu. Ni nzuri sana, nashukuru viongozi pamoja na serikali nzima kutuletea mbegu kama hii. Inaweza kututoa katika maisha magumu tukaenda maisha mazuri. Langu ni hilo, na ina kipato kizuri kwenye mafuta, utokaji wingi wa alizeti ukivuna na utokaji wa mafuta, inatoa mafuta mengi tofauti na mbegu tuliokuwa tunalima kipindi cha nyuma.
Nao wakulima wenyewe wa alizeti katika vijiji vilivyoko hapa wilayani Iramba wanautaja mradi huu wa Uviko 19 kama neema baada ya kubadilisha kabisa maisha yao ya kila siku kwa mavuno kuongezeka maradufu.
Kiukweli mimi hapa naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuona sisi wakulima na kutuanzishia mfumo wa M-Kilimo ambao umeturahisishia sisi kupata mawasiliano na maafisa kilimo wetu, japokuwa walikuwa ni wachache, lakini tunapata mawasiliano kwa urahisi kupitia mfumo huu, na sasa tunaenda kufikia kufanya kilimo cha kisasa zaidi kufuata maelekezo ya maafisa kilimo wetu. Lakini kubwa zaidi lingine nalipongeza sana kwa serikali kutuona sisi wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, kutugawia hizi mbegu ambazo zilikuwa ni mbegu bora za Hysun, kwani tumeona kwamba zimetuletea tija sana. Uzalishaji wake umekuwa tofauti kabisa kabisa na mbegu zilizokuwa tunalima mwanzo zile za kienyeji. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Ni mwanachama, ni mkulima na pia ni mwanachama wa AMCOS Shelui Nselembwe. Mimi nazungumzia ubora wa mbegu tuliopewa. Mimi nikiwa mkulima nilipata kilo 3 za mbegu, nikawa nimezipanda, na baada ya kuzipanda mbegu hizo, pamoja kulikuwa kuna mambo mengine mengine, lakini ninaona mbegu hii ni bora zaidi, inatoa mazao vizuri kuliko mbegu zingine hizi za kienyeji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema ninaomba serikali ituongezee mwakani tupate mbegu bora kama hii ili tuweze kujiinua kwenye maisha, manake ukilima mbegu kama hii unapata kipato kikubwa kuliko hizi mbegu za kienyeji. Kwa hiyo inatupa ubora kwa mkulima.
Kupitia chama cha ushirika cha Nselembwe AMCOS, Nselembwe AMCOS ina wanachama wapatao 150, na wanachama hawa wote walinufaika na hizi mbegu za Uviko 19 ambazo zilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu kupitia Wizara ya Kilimo. Pamoja na wanachama 150 kunufaika na mbegu hizi, pia wakulima wapatao 30 walinufaika na mbegu hizi. Kwa hiyo jumla ya wakulima pamoja na wanachama ni 180 walinufaika na mbegu hizi za Uviko. Lakini pamoja na wakulima kunufaika na mbegu hizi za Uviko, mbegu hizi kwa kweli zimekuwa ni bora bora kuliko mbegu zote. Cha kwanza, ubora wa hizi mbegu. Kwanza, mbegu hizi zimewarahisishia maafisa kilimo kuwafikia wakulima na wakulima kulima kwa kilimo cha kanuni, bimaana ya kilimo cha kupanda kwa kamba na kupanda kwa mistari, kukatia bimaana. Mbegu hizi zimekuwa bora, ubora wake kwanza zimetuongezea kipato kama wakulima kuliko huko tulikotoka. Pia mbegu hizi zimekuwa na uzalishaji mkubwa sana wa mafuta kuliko huko tulikokuwa tunalima mbegu za kienyeji. Manake mbegu za kienyeji ulikuwa unaweka mpaka kilo 100 zisifike hata lita 20. Lakini mbegu hizi gunia likiwa la kilo 65 tu zina uwezo wa kutoa lita 20 mpaka 30. Kwa hiyo ndio manufaa ya hizi mbegu. Kwa hiyo niombe serikali, kama bado itakuwa na mpango huu wa kutuletea hizi mbegu, basi tuiombe sana ituletee mbegu hizi kwa wakati, ili pale tu msimu unapoanza wa kilimo na sisi tuwe tayari kuziweka mbegu hizi chini ya ardhi.
Ndani ya huu mradi tumepata faida kubwa kupitia mbegu za alizeti za Uviko tulizoletewa na serikali. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ina kipato kizuri sana. Kwa mfano, kipindi cha nyuma tulikuwa tunalima kwenye ekari hizi mbegu zetu za kienyeji inakomea gunia 4, gunia 3. Lakini hii mbegu kwa ubora wake inafikia mpaka gunia 10, 12. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana na mbegu zingine. Kwa hiyo hizi mbegu ni nzuri sana, lakini hizi mbegu kwenye upande wa mafuta tena zinatoa mafuta mengi sana, tofauti na mbegu zingine za asili tulizozoea. Kwa hiyo hizi mbegu ni nzuri sana, na ndani ya gunia moja ambalo lina ujazo wa debe 6 linatoa mpaka lita 20 au debe 5 kabisa inatoa lita 20. Lakini hizi mbegu zingine za kienyeji tulikuwa tunatoa mpaka yani debe 8 ndo napata lita 20. Kwa hiyo hii mbegu ina mafanikio makubwa sana kuliko zile mbegu za asili. Kwa hiyo tunakuahidi, tumefurahi sana wakulima. Tunaomba serikali yetu ikiwezekana iendelee kutupatia mbegu kama hizi. Zina tija kubwa sana sana. Lakini vile vile kipindi cha nyuma tulikuwa tukisikia jina, lakini kitajwa bei yake uwezekano wa kuinunua ilikuwa ni vigumu sana. Lakini tulishazoea kulingana na kile kipato cha alizeti ya zamani tulikuwa tunailima, Tunaona hakuna maslahi. Lakini sasa kwa mbegu hii tunaomba serikali izidi kutukumbuka, hata kwa njia ya mkopo tutakuwa tayari, kwa sababu tumeshaona ina manufaa makubwa zaidi.
Tulikuwa tunaomba serikali ituongezee mbegu ili kutunufaisha sisi wakulima. Hii mbegu kwa asilimia kubwa, yani tumejionea sisi wenyewe bila kuambiwa, ina kipato kizuri na imetunufaisha na imetukomboa katika kilimo chetu na kitatubadilisha katika mfumo wa biashara zetu. Maana ukichukua uhalisia, tulikuwa tunavuna mbegu za asili zile za kizamani gunia 8, debe 8 kwa ujazo wa gunia. Hizi tunachukua ujazo wa debe 6 kwa gunia. Kwa hiyo asilimia kubwa katika kilimo zinatupa faida, na pili kwenye mafuta zimetusaidia katika ujazo mdogo tunapata mafuta mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie tena kutuletea hizi mbegu za Uviko ili kujikwamua na matatizo ya kijijini. Sisi ni kijijini, tuko kijijini kabisa, ila tukilima kilimo cha kisasa kitatunufaisha katika kipato chetu cha ujasiriamali.
Niishukuru serikali kwanza kutuletea mbegu ya Hisani. Ni mbegu bora, ni mbegu ambayo tumeifurahia kwa sababu tangu mwanzo tulikuwa tunalima mbegu zetu hizi za zamani ambazo mazao yake ukiangalia sana mtu amepata sana ni gunia 4. Mimi mwenyewe kama mkulima miaka mingi nimelima, lakini unakutana na gunia 4, uzalishaji wa mafuta nako unakuwa chini, ujazo ni debe 8. Kwa unakuta nimekula hasara kupitia kilimo chenye uzalishaji, bado ninapoenda kukamua mafuta ninapata mafuta machache. Lakini mbegu hii tangu imeletwa tumeivuna na tumeshaijaribu kwenda kukamua mafuta, tunakuta na debe 5, 6 unajaza mafuta lita 20, tofauti na ile. Faida ya mbegu hii kwanza ni fupi, inaiva kwa haraka, uvunaji ni rahisi kwa sababu unavovuna bado kichwa kimetokeza juu, unakata alizeti yako bila shida. Lakini ile mbegu ya zamani bado ilikuwa ni kwamba lazima kichwa chako umeelekeza juu kwa sababu imekuzidi. Utapata hasara nyingi. Kwanza unatoswa macho, unaweza kwenda kuingia gharama hospitalini, wengi walishapata mtoto wa jicho kupitia takataka za alizeti. Lakini mbegu hii hata ukiangalia anayeiona sasa hivi hapa ni mbegu fupi, hata uvunaji wake unakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mbegu hii mimi nimshukuru Rais kwanza kuona pesa alizopewa za Uviko 19 kuja kukumbuka wakulima kama sisi wa hali ya chini, katukumbuka, kagawa ile pesa kutuletea mbegu hizi, tunamshukuru sana. Yaani msema kweli mara nyingi ni mpenzi wa Mungu. Mama yule nimuombee Mwenyezi Mungu aendelee kumweka na aendelee kumzidishia maisha na aendelee kumpa uongozi zaidi, kwa sababu alichotufanyia hatujawahi kukiona, hakijawahi kutufikia kitu kama hichi. Sikufanikiwa hata kujenga, lakini ninafikiria sasa hivi kwa mazao ninayoweza kupata naweza nikajenga haraka sana, kwa sababu ni mazao mengi. Kwa heka ninapata gunia 10 mpaka 12, kwa sababu tayari watu waliopiga piga alizeti yao tayari wameshaona mavuno ni hayo. Kitu kingine nilikuwa ninakiomba ni kuwaishiwa mbegu, kwa sababu mwaka huu mavuno yanavyoonekana yawezekana tungevuna zaidi, lakini mbegu zilichelewa kidogo. Nafikiri sitajua taratibu za huko juu zilikuwaje, lakini mbegu zilichelewa kidogo. Kwa hiyo na hali ya hewa ya mwaka huu mvua haikuwa ya kuridhisha, ndio mavuno tuliyopata, lakini bado tunashukuru. Hata hivyo tumechelewa kupanda, lakini mavuno bado ni makubwa. Kwa hiyo ninaishukuru serikali, ninashukuru wote uongozi kuanzia juu mpaka uongozi wangu hapa wa mradi kwamba wametugawia mbegu vizuri kwa ufasaha, wote tumepata mbegu. Ambaye hawakuotesha walirudi mbegu ambazo zilikuwa zimebaki, wakaendelea kupewa mbegu kwa ajili ya kuja kurudia sehemu ambazo hawajaotesha, na tumeotesha. Hakuna mkulima anayelalamika. Kila mkulima ukipita analilia mbegu hii iendelee kuja ili tufaidi mazao tunayoyapata hapa. Kiukweli mimi ninashukuru na ninashukuru sana, na ninaomba salamu hizi kama inawezekana zimfikie rais aliko, ajue kwamba mwananchi wa Kingungu anamshukuru na anamuombea maisha mema kule alipo.
Na haya basi, mtazamaji, Ndio manufaa yasiyoelezeka yaliyopatikana katika kilimo cha zao la alizeti kwa wakulima hapa wilayani Iramba mkoani Singida. Asante, hadi wakati mwingine.
Mkombozi wa mkulima yupo Tanzania nzima kupitia M-Kilimo. Kama wewe ni mkulima mwenye ndoto za kugeuza kilimo kuwa ni biashara, karibu jisajili leo kwenye mfumo wa M-Kilimo. Ni rahisi mno kujisajili kupitia simu yako. Piga nyota 152*00# Chagua namba 7, kisha chagua namba 2. Jaza jina lako, kisha tuma jina lako, kisha jaza jina la kijiji ulipo na kata. Baada ya kufuata hatua zote hizo, utakuwa umekamilisha rasmi kujisajili na tayari kupata huduma zote zitolewazo na mfumo wa M-Kilimo.